Akasema, akaangalia akaona ni njema. Siku ya nne tena akasema, akaangalia akaona ni njema. Siku ya tano tena akasema, akaangalia akaona ni siku ya sita tena akasema, akaangalia akaona ni njema sana. Siku ya saba akapumzika. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wengine tunaanza kupumzika toka siku ya kwanza. Halafu na siku ya pili tena tunapumzika. Na siku ya tatu tunafanya kidogo tunapumzika tena. Tutapata nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ni namna sisi wenyewe tuna jibrand pia. Si siku hizi wanasema branding. Sio? Watu wa dunia hii wenyewe wanajibrand kwa maneno tu. Si ndio? Anaweza akakwambia hii ni inaandikwa kabisa genuine. Sio? Kumbe ndio fake yenyewe. Si unaona betri zile wanazoziuza? Zinaandikwa nini? Original. Wanajawa watu. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia zile nani zinaitwa nini Mama Tina? Basi msimwamshe Mama Tina. Msigeuke. Samahani. Bwana asifiwe. Nimeshangaa watu wamegeuka haraka. Okay, basi kwa sababu tayari huko zile ulikuwa unatengeneza zinaitwa nini? Crisps? Mama Tina alikuwa anatengeneza zile. Ni zilikuwa ni tamu. Lakini Mama Tina yeye alikuwa hajafanya nini? Shida Mama Tina ilikuwa nini? Hakubrand. Amen. Lakini zilikuwa ni nzuri sana. Ziko nyingine huko wanaweka likaratasi linavutia, ziko ni kwanza ni vichache. Yaani viko kidogo sana. Halafu sio vitamu kama vile. Ila karatasi tu lile. Unalipa hela nyingi zaidi kuliko Mama Tina. Mama Tina anasema 500 tu, wenyewe anasema 1000. Unapata vichache, sio vitamu. Yeye 1000 vimejaa vitamu. Bwana asifiwe. Shida ilikuwa ni nini? Amen. Sasa imani inakubrand pia. Bwana asifiwe. Lakini kinacho brand sio maneno peke yake, matendo yanayoambatana na hiyo imani. Mungu aliposema hakuacha tu neno liende peke yake, akaliangalia mpaka limetimia. Alipofanya vile, dunia yote hii, hata kama watu wanasema hakuna Mungu, nini kinatokea? Yaani akitokea leo hapa mtu akajitokeza hamna Mungu, nini nini, si watu wanajitoleaga vile, hamna Mungu, unajua nini, mnadanganywa tu, hamna Mungu, anasema sema pale. Lakini wakishasema, jua linasema yupo, mimi mwenyewe nimewekwa na yeye. Haleluya. Ardhi ambayo mtu anasema amekanyaga inasema ni wewe utakufa, utaoza hapa. Mungu aliyetuwekea hii ardhi yeye yupo. Bwana asifiwe. Ndio wanakuta wanakuja wanasema, hawajaanza leo, wameanza kusema toka na toka, lakini maneno yao yanafanikiwa? Hayafanikiwi. Kwa sababu gani? Mungu alishajibrand kwa kitu ambacho sio tu alisema, ila alikifanya. Bwana asifiwe. Labda nitasema tu mfano, unaweza kaisi labda nasema mfano wa kisiasa, mimi sio mwanasiasa. Bwana asifiwe. Nasema tu mfano, kulikuwa kuna rais alikuwa Magufuli hapa sasa. Watu walikuwa wanasema mambo mengi, yani mimi sijui mengi mengi sana, lakini watu wakanasema maneno mabaya sana juu yake, sijui nini nini, sio? Lakini miaka inaenda miaka inarudi, unakuta kila mara wanaendelea tu, yani bado tu unaona jina lake linaenda kwa aina ya mabaya ambayo alikuwa anayatangaza. Ulikuwa unatarajia hilo jina lingekuwa limesha, kusingekuwa na hata mtu mmoja anathubutu kulisema tena. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna vitu, vilikuwepo vitu, amina, ambavyo hata kama mtu atatoka hapa atasema alichosema, yale maneno yatapeperushwa na upepo ataenda, lakini vile vitu vitaendelea kutangaza. Bwana asifiwe. Haleluya, amen. Atakuja mtu anaweza akasema watu wakashawishika kabisa, kwa kweli kweli alikuwa mbaya sana, si ndio? Lakini upepo utayaondoa baada ya muda, vile vitu vilivyofanyika vitaendelea kutangaza tena. Bwana asifiwe. Ndio ambavyo hatua za imani zinafanya. Ukishafanya kitu kwa imani, inawezekana ya kwamba kwa taarifa na nini usione matokeo, lakini umeshajibrand. Bwana asifiwe. Haleluya. Itabaki hivyo hivyo. Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa. Na Mungu mara zote anachofanyaga ndio hatua zake. Anasema, anasimamia alichosema ili ajibrand kwa namna fulani. Bwana asifiwe. Kama nakumbuka kule Misri, baada ya watu kuwa utumwani, ilipofika miaka 400 na watoa, Mungu akasema, mimi na uwezo wa kuwatoa kimya kimya, lakini dunia haitanijua. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati ule Misri ndio ilikuwa inatawala dunia Nzima. Kwa kama angewatoa tu kimya kimya akawapeleka, dunia isingemjua. Akasema mimi nataka niwatoe kwa namna ambayo dunia nzima itanijua mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Farao akaanza kutaka kushindana, akasema nimeshakupata utanisaidia. Haleluya. Hata kama uko hapa kanisani, ukianza kutilia shaka neno la Mungu, Mungu atasema, si anasema hata wabaya wanaweka wajia sikio wabaya. Atakuwa ameshakupata. Sasa kwenye ile timu ya Yesu alikuwepo Yuda, akawa anadokoa anadokoa, Mungu akasema wewe sitakupatia rehema utu. Utanisaidia huko mbele. Haleluya. Wewe ukifanya kitu kakoroga, Mungu atakwambia sawa sawa, subiri, utatusaidiaga huko mbele ya safari. Bwana asifiwe. Amen. Ni heri ukae kwenye njia iliyonyoka. Sawa mpendwa? Amen. Kwa sababu Farao akaleta hicho kiburi. Mungu akasema okay, sawa. Nilikuwa nahitaji mtu ambaye atanisaidia jina langu liweze kuenea. Sasa kwa kiburi hicho hicho tutaonyeshana. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anaweza tu. Farao ni kitu gani? Amen. Lakini alikuwa anataka kama angesema tu labda Farao alale usingizi asiamke, ilikuwa inawezekana. Sasa nimfanyaga Herode vile. Herode alipoanza kujifanya Mungu anatukana na nini? Sasa alikaa tu pale chango akamla akamalizikia pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu anaweza toka kumtoesha hivi mara moja. Lakini aliamua muweke ili taarifa zienee. Bwana asifiwe. Yakafanyika yale 9 la 10, nilikuwa kila nyumba anakufa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Kwa mfano labda sijui walikuwa ni watu wangapi. Labda tutoe mfano wangekuwa walikuwa idadi yao kama Tanzania milioni 60 kwa mfano, si ndio? Labda kila nyumba ilikuwa na watu 10. Maana kulikuwa na nyumba ngapi? Milioni 6. Si ndio? Kwa hiyo kila nyumba kuna mtu mmoja amekufa. Maana walikufa watu wangapi? Milioni 6. Huo msiba umeshawahi kutokea duniani? Watu milioni 6 wakafa siku moja. Yaani usiku mmoja watu wamelala wanaamka, milioni 6 watu wamekufa. Haleluya. Hizo habari zilivuma kila kona ya dunia. Jamani, kuna kitu kimetokea kwa kijawahi kutokea. Msiba kila nyumba. Hata kama labda walikuwa tu labda pengine, hata kama walikuwa idadi ya watu labda walikuwa 100,000 kwenye ile taifa. Na kila nyumba labda ilikuwa na watu sei 10. Si ndio? Manake kulikuwa na nyumba ngapi? Na 10,000, si ndio? Bwana asifiwe. Maana walikufa watu 10,000. Mfano hizi vita zote zinazotokea, sijui wanakufa watu wangapi. Lakini sijui kama wanaweza kafika 5,000. Bwana asifiwe. Yaani vita inapigana labda pengine miaka miwili mitatu. Watu hata 5,000 wanaweza wasifike. Lakini inakuwa ni tatizo kubwa dunia nzima, wanashikilia vichwa. Hii vita mbaya sana. Si ndio? Sasa hii ilitokea siku moja tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Yaani ilikuwa inatisha kila eneo. Amen. Mungu akajulikana. Amen. Mungu akajulikana. Alisema kitu akakisimamia. Hata ilivyotokea pale baharini, Mungu angeweza kuwavusha wale, akarudisha bahari, Farao akarudi zake kule. Sasa lakini sitajulikana. Huyu Farao si anajulikana? Si ndio? Na ameshajitangaza duniani kote ya kwamba jamani, wale watu wamenitoroka na wafuata. Sema okay sawa. Haleluya. Njoo, njoo, njoo. Kuna mengine yanaachwa tu yaje jirani jirani zaidi ili Mungu apate kujulikana. Wewe unayaogopa tu, hapana, yanakuja ili Mungu ajulikane. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Taarifa za Mungu zikaenea mpaka kina Rahabu pamoja na ukahaba wao akasema, kwa kweli wote hapa sisi tumesikia habari za Mungu na tunajua kabisa ya kwamba ninyi hii ni ya kwenu kwa sababu ya huyo Mungu, lakini mimi nachoomba nipate nafasi hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Sasa turudi kwa Baba Ibrahim, tulimwacha pale. Alikuwa amesema ya kwamba Mungu anayataja yasiyokuwako kana kama yamekuwako. Ndio alikuwa anaangalia mambo kama hayo ambayo Mungu alikuwa anayasema alafu yanatokea. Anayasema alafu yanatokea. Cha pili akasema Mungu huyu anafufua wafu. Aliipata wapi? Alifunuliwa kuhusiana na ufufuo wa Yesu. Haleluya. Akachukua ile kanuni akasema kama Mungu anataja yasiyokuwako na kama amekuwako na anafufua wafu, anaweza ile nguvu yake ya ufufuo kufufua tumbo la huyu bibi. Amina. Haleluya. Na anaweza kwa sababu alisema atapata mtoto kana kwamba tumbo lake liko sawa, si ndio? Maana anaweza kulifanya sawa na mtoto akazaliwa. Akabadilisha akasema, mama utaitwa mama watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Akapata mtoto.
Miaka kadhaa baadaye ndio sasa inabidi amtoe. Tumeona pale kwa imani alimtoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia tu maneno. Si unajua mikataba ambayo inatolewa kwa watu, mingine inakuwa ya kuandikwa, lakini mingine ni ya maneno tu. Sio kwa watu wengi hapo wanafanya kazi sehemu, mtu amewaambia tu maneno, hawajaandikishana mahala, si wapo? Si ndio? Na watu wanaangalia yale maneno wanatimiziwa sawa sawa na mkataba wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Baba Ibrahim alikuwa ameambiwa, akaanza kwenda. Sasa alipoambiwa, anasema alikuwa anamtoa mtoto wake wa pekee ambaye alimpata kwa gharama, miaka 25 anamsubiri. Leo amempata, ndio yuko peke yake tu, na ahadi ya kubariki dunia nzima anayo. Sasa anafanyaje? Ingekuwa mwingine angesema, bana, mambo mengine inabidi kutumia akili ya kawaida. Sasa mimi nani atarithi? Nikimtoa atarithi nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini akasema hivi, huyu Mungu Yesu anafufua wafu, mimi nitamtoa, nitamteketeza mpaka atakuwa majivu, halafu yeye atamfufua, atanipatia tena, nitaondoka naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Mimi naenda kumtoa. Akafanyaje? Asubuhi na mapema akachukua kisu kwa ajili ya kumchinjia, akachukua panga kwa ajili ya kukata kuni, chukua wafanyakazi wakakata kuni, wakachukua zile kuni, wanaondoka. Tunaenda wapi? Tunaenda kutoa sadaka. Mwana kondoo yuko wapi? Atapatikana. Haleluya. Wakaenda wakawaacha watu wengine, wakaenda mpaka pale, akajenga madhabahu. Anaweka imani kwenye matendo. Bwana asifiwe. Hakusema kwamba Mungu basi kama kweli unataka nimtoe sadaka, sawa, hivyo hivyo tu, basi mimi namtoa. Alifanya vile? Hapana. Akaenda akajenga madhabahu, akaweka kuni, akawasha, akaziweka tayari, akamchukua mtoto akamweka pale juu, akaenda kuchukua kisu. Bwana asifiwe. Haleluya. Imani lazima iwe na matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tungekuwa si leo, tungeanza kwanza kupita mle porini kuangalia, hivi hamna hata kondoo yoyote huku jamani? Hamna. Ai, sasa ngoja nitakuja kutoa kesho. Mungu nakushukuru, lakini kesho tutakuja kufanya. Bwana asifiwe. Lakini alifanyaje? Toa. Amen. Sio kama alikuwa anajaribia, yaani Mungu amesema nitafanya kama Mungu alivyosema. Haleluya. Lakini alikuwa na maono ya kwamba Mungu ataenda kufanya kitu ambacho mimi nitapigwa na butwaa. Kwenye majivu nitaanza kumuona mtu anatokezea. Leo ni siku ya muujiza wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Alipoanza kufanya, Mungu akamwambia nimeshaiona imani yako. Amen. Mungu anataka tumuoneshe imani, na kinachomuonesha imani ni nini? Matendo yanayofuatana na kile tunachoamini. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Marko ile kuna habari ya yule kiwete aliletwa na watu wanne. Wale watu hawakuwa viwete, ila kulikuwa na kiwete yuko pembeni. Hawakuwa na gari ya kumpelekea. Haleluya. Lakini yule kiwete alikuwa anakaa kwenye godoro. Wakasema hamna shida. Ili shika pale. Baba Daudi shika pale. Kamanda shika hapa. Baba Joshua shika hapa. John shika hapo. Tu. Anaenda. Wakafika pale, tena mbona hatuwezi kwenda, watu wamejaa, hatuwezi kupita hapa. Akasema kule juu mbona hakuna mtu amekaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani imani mara zote inawezekana. Amen. Yaani kama imani ipo inawezekana. Yaani possibility zipo. Amen. Ukiona unajitetea, ujue shida ni nini? Imani imekufa. Haleluya. Hawa jamaa wakasema, wengine wanasema, si unaona watu wamejaa kila eneo, hamna sehemu ya kupita. Wakasema hapana, ipo. Kuna sehemu hakuna hata mtu mmoja amekaa. Wapi? Kule juu. Haleluya. Wao ndo wakatumia ile njia. Wamepanda naye kule. Sasa si wangeweza kusema kwamba tukipanda kule afu tukashindwa kutoboa ile dari itakuwaje? Wao hilo jambo walikuwepo. Bwana asifiwe. Wenyewe walikuwa wanajua kwamba ni huyu lazima anafika kwa Yesu. Hilo dari yani kwa namna yote litapasuka tu. Kama nyumba yote itabidi idondoke, itadondoka, huyu atafika. Na walipoenda kumshusha, sijui alikimbia. Mimi nikahisi walikimbia kwa sababu wamemshusha pale, anasema alishusha tu. Wenyewe hawakushuka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Inawezekana walishusha pale wakakimbia, kwamba kama hatapona utajua mwenyewe. Yule mtu ametajwa tu kiwete, hao wengine angalau walikuwa anataja binti ya Yairo, si ndio? Kwa mambo yakishindikana, unajua kwa kumpeleka mtoto wapi? Kwa Yairo. Amen. Lakini huyu ni kiwete, waliomleta majina yao hayajulikani, walitokea wapi? Pale watu wametaja, kuna watu walitoka Kapernaum, kuna watu walitoka sijui wapi wametaja, lakini wale pale wale walioletwa yule haijasema walitokea wapi. Kwa haijasema walitokea wapi, haijasema wanaitwa nani, kiwete mwenyewe anaitwa nani, haijulikani. Maana yake wamemleta pale kwa imani tu. Mambo yangeshindikana pale, ingekuwaje? Bwana asifiwe. Yesu angempeleka wapi yule mtu? Haijulikani ametokea wapi, anaitwa nani, haijulikani. Haleluya. Waliomleta kina nani haijulikani. Imani inawezekana. Bwana asifiwe. Haleluya wapendwa. Imani inawezekana. Kashusha pale Yesu. Yesu alimponya yule. Kwa sababu gani? Aliona imani. Imani yenyewe ilionekana kwa njia gani? Kuchukua kwenye godoro. Amen. Kutoboa dari.
Amen.
Kwa kama Yesu angeona watu wanasema ya kwamba hatujaweza kufika kwa sababu ya watu wengi, asingeliona imani. Yule mtu angerudi na ukiwete wake. Amina. Kwa kama kuna sehemu hauwezi kufika kwa sababu kuna watu wengi, imani haionekani. Unashindwa kufanya jambo fulani kwa sababu hauna pesa, imani haitaonekana. Unashindwa kuchukua hatua fulani kwa sababu hauna elimu, imani haitaonekana. Unashindwa kufanyaje kwa sababu hauna connection, imani haitaonekana. Utakaposema ya kwamba inawezekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mimi ndo naanza kufanya. Sema amen. Angalia yale uliyoyasema.
Amen.
Mungu atakupa neema.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa wewe hujasema kitu, hauangalii chochote, unataka neema ya Mungu ya vipi? Bwana asifiwe. Nenda kwanza mpaka kwenye ile bahari, ndio utaona Mungu anapasua. Mungu hapasui wakati kwa Misri. Bwana asifiwe. Haleluya. Milango haikufunguka wakati Petro amelala pale kitandani. Kuna mlango ulifunguka? Milango ilifunguka wakati Petro ameinuka, amesogea mpaka kwenye ile geti, anafika mpaka pale kwenye geti. Angeweza kusema ya kwamba sasa unajua malaika tukienda pale tukikamatwa na askari nini, mimi niache tu. Unajua akinikamata kule askari. Alifanya vile? Akaliendea tu geti hivi. Haleluya. Mpaka analifikia pale, ai, limefunguka. Sasa unataka lifunguke ukiwa huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapana, wewe chukua hatua imani, nenda. Litafungukia huko huko. Haleluya. Haleluya wapendwa. Bwana asifiwe. Amen. Fikiria kina Shadrach, Meshach na Abednego, kama wangesubiri mpaka mtu mwingine aingie mle ndani, wamuone Yesu yuko ndani mle ndio wenyewe waingie, ingetokea? Wangeabudu sanamu. Bwana asifiwe. Wewe nenda tu utamkuta huko huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Nenda tu, yani hata kama ni hatari, wewe jitupie mle mle tu. Amen. Si ni Mungu amesema? Wewe ingia tu momo. Wao akina Shadrach imani yao ilikuwa ni nini? Hata tukifa tuko tayari. Bwana asifiwe. Haleluya. Imani ya Mordekai ilikuwa ni nini? Wewe usipoleta jibu, Mungu atatokeza wengine. Hata kama nilikuandaa kwa hizo siku zote, Mungu anaweza akamuinua mwingine ambaye hajaandaliwa na ataleta jibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Imani inawezekana. Imani inawezekana. Imani inawezekana. Kwa imani inawezekana. Kwa imani inawezekana. Lakini imani lazima iwe na matendo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya wapendwa. Kama wewe unajua kwamba Mungu amekupatia roho ya uvumbuzi, nenda kavumbue sasa. Sasa unawaza utavumbua umekaa tu. Kila siku tunaomba hapa, Mungu tupatie hekima ya kufanya kwa ubora. Alafu wewe hauendi kazini kwenyewe. Au unachelewa kwenda. Sasa itafanyikaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Lazima ufanye sasa.
Amen.
Amen. Yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Aligharimiwa vyote alivyokuwa navyo, isimfae hata kidogo. Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Brand yake ilianza kushika hatamu. Bwana asifiwe. Na Yesu alikuwa alienezaje ile brand yake? Alikuwa anawaambia watu kabisa, msiende kuambia watu. Kwa sababu alikuwa hataki maneno yaende. Haleluya. Alikuwa anataka nini? Anachofanya kiende. Ndio maana alisema nini? Kama mniamini kwa sababu ya neno langu, aminini kwa sababu ya kazi zenyewe. Haleluya. Alikuwa anataka vile vinavyofanyika vile ndio vijenge imani ya watu kwa watu. Habari zake zikaenea pande ile yote. Yule dada akasikia Kuna mmoja anaitwa Yesu. Huyu anazunguka huku na huku, anafanya kazi njema, anaponya wote walionewa na Ibilisi, anahubiri, anafundisha, anaponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna. Yeye alipopata akasema hii ya kwangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sina hela, sina nguvu, sina nini, vyote hakuwa navyo, lakini alikuwa nani? Imani. Haleluya. Imani ilimfanya ainuke. Kwa sababu anasema hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini aliondoka akiwa na hali mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaenda akagusa pindo akiwa na hali mbaya, akapokea uponyaji.
Amen.
Ni zamu yetu sasa. Bwana asifiwe. Ni wakati wetu sasa. Haleluya. Amen. Ni wakati wetu. Usiache imani yako iwe tu hivi hivi. Imani yako lazima uipatie na brand ambayo ni ya imani ya kuweka kwenye matendo. Weka kitu kionekane. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Baba Mungu, asante kwa upendo wako na neema yako. Umetupenda, ndio maana umetuma neno lako kwetu. Naomba kwa neno hili tutakase na kutusafisha. E Bwana, kila pando lisilo la kwako liondoke, na wewe Baba upate kutukuzwa kupitia sisi. Naomba Baba, kwa neno hili kila mmoja aruhusu sasa imani yake iwe na matendo, aweke matendo kwenye ile imani yake, aanze kuishi imani yake, aanze kuonesha yale anayoyaamini katika jina la Yesu Kristo. Asiendelee tu kusukuma na mambo yanayoonekana, kwa sababu yote yanayoonekana ni ya muda tu, lakini yale ambayo hayaonekani Mungu ndio yanabaki. Naomba Bwana, kama Baba Ibrahim alivyoamua kuchukua hatua ya imani, akaandaa vifaa vyote ili akamtoa Isaka kuwa dhabihu, akiwa anajua kabisa ya kwamba Mungu utamfufua katika wafu. Watoto wako e Bwana wanaopokea neno hili, kila mmoja mmoja akachukua hatua ya imani akijua kwamba Mungu unaenda kufanya kuliko vile wanaomba, kuliko vile wanawaza, kuliko vile wanajiandaa. Baba, ninakushukuru kwa neno lako hili, lisirudi kwako bure, litimize makusudi yako, lifanikiwe katika mambo yote Bwana umelituma. Sifa na heshima ziwe kwako tu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya.